Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amesisitiza kuwa hakuna kurudi nyuma katika azma ya serikali kuwatuma maafisa wa polisi wa Kenya kusaidia kulinda usalama nchini Haiti. Msimamo wa Waziri Kindiki ukijiri wakati ambapo hali imeendelea kusalia tete nchini humo ambako majeshi ya Marekani tayari yamewaondoa baadhi ya wafanyakazi kwenye ubalozi wake nchini humo. Mashina Kapombe na taarifa hiyo kwa kina.
Maelfu ya watu wanaendelea kuhama makao yao kufuatia ghasia zinazozidi nchini Haiti baada ya magenge ya wahalifu kuchukua usukani katika baadhi ya maeneo ya mji mkuu wa nchi hiyo, Port-au-Prince. Mataifa ya bara Ulaya na Marekani yakiripotiwa kuwaondoa maafisa wa balozi zake nyakati za usiku kwa kutumia helikopta. Mbali na hilo, Marekani imeongeza maafisa wa usalama wanaolinda ubalozi wake. Licha ya hali hii, waziri wa usalama nchini Profesa Kithure Kindiki amesisitiza kuwa Kenya haitarudi nyuma kwenye mkataba wa kuwatuma maafisa wa polisi nchini humo kuokoa hali.
So we are now in the pre-deployment stage. All the other programs are in place, including the status of forces agreement and the laws on detention, arrests and other enforcement measures are now in place. The standard operation procedures are in place, and Kenyan police officers will be just part of the multinational security mission in Haiti.
Mnamo Jumamosi, Rais William Ruto anaarifiwa kuwa na mazungumzo ya simu na waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani Antony Blinken, ambapo alisisitizia nia ya Kenya kuongoza operesheni ya kiusalama nchini Haiti. Hii ni licha ya kuwepo kwa kesi mahakamani inayopinga maafisa wa Kenya kuelekea Haiti ambayo bado haijaamuliwa. Juhudi za mikakati ya kutuliza hali Haiti zikisubiriwa, mkuu wa genge la G9 nchini humo Jimmy Barbecue ameonya kuwa iwapo waziri mkuu hatajiuzulu na kurejea nchini humo, ghasia zitageuka na kuwa mauaji ya halaiki. Hadi sasa waziri mkuu Ariel Henry amesalia kimya akiwa Puerto Rico ambapo amekuwepo baada ya kuondoka Kenya na kushindwa kurejea nchini Haiti kutokana na uwanja mkuu wa ndege jijini Port-au-Prince kufungwa baada ya kuvamiwa na magenge. Mashirima Kapombe, Runinga Citizen.